Nzuri.
Nzuri.
Ndio draw hiyo nimetumiwa na rafiki yangu hapa ambaye ni shabiki mkubwa wa kipindi hiki na ni lecturer anaitwa unamjua rafiki yako ule
Chebunet.
Chebunet Philip.
Daktari Chebunet.
Philip Chebunet.
University of Eldoret. Shukran sana kwa kuweza kuwa nasi ya leo.
Aya. Sasa bwana Rocho, tumalizie kwa kifupi tu.
Naam.
Tanzania. Hawa dada zetu vipi bwana? Maana safari ya kombe la dunia wasiozidi miaka 20 na yule kocha unajua alisemaje? Mmefanya makusudi nyie mkatupeleka ulinzi na mna viwanja vizuri, lakini bao moja si kitu kwangu. Huko nyumbani mimi nitafanya mambo yangu. Na penalti kweli alifanya mambo yake.
Mimi nadhani maandalizi yetu hayakuwa mazuri kwa sababu ukiangalia maandalizi kupiga penalti kwa mtizamo wangu, ukiangalia vile wanadada wetu walipiga penalti, hatukujiandaa kupiga penalti.
Kivipi?
Penalti zetu zilikuwa mbovu mno. Penalti ya kwanza ambayo ilitoka nje, yani unaona tu kwamba hawa jamaa hata kama washafanya mazoezi hawakufanya rehearsal. Unajua mechi mnapoenda mechi kama hii nadhani siku moja, siku mbili ama hata hiyo siku angalau, alafu tukajua kwamba Kauleni anaweza piga leo, yuko sawa. Siku moja kabla ya mechi kwa Landa hizi penalti zake hazikai sawa. Sababu tungetarajia lolote katika mechi ile.
Arocho, kuna mchezaji anaweza akawa ni mzuri sana wa penalti hata mazoezini na mkawa mwamtegemea sana ya kwanza, halafu ndio nasema,
Wewe uliona hizo penalti?
Brahim Diaz.
halafu unakumbuka? Halafu ikatokea siku ya mechi.
Sawa, moja moja ni sawa. Lakini hawezi kuwa wote. Hebu angalia penalti haya, angalia kwenye kisengere mwendo. Angalia penalti zetu. Hiyo ilitoka mbali kabisa.
Kama hiyo
Hiyo ilitoka mbali sana Kauleni.
Kama hii nafikiri kuna mazingaombwe.
Angalia penalti zetu.
Alikuwa ameficha tu vizuri, ni mazingaombwe.
Alafu angalia goalkeeper wetu aliokoa penalti.
Ni mazingaombwe tu.
Si zingaumbwe tu.
Na walikuwa wamesema kwamba kiingilio ni bure, bora jicho, lakini naona mashabiki pia hawakuwa wengi.
Tusiharibie zingaumbwe jina lake. Haya, angalia.
Penalti safi.
Kauleni kuna kitu nasema. Penalti zetu tulizipo. Unajua kuna penalti unaweza piga goalkeeper kapangua. Safi kabisa. Machaka alipiga penalti nzuri ile. Safi. Haya, hii nadhani ndio ile iliokolewa na goalkeeper wetu, ndio hiyo. Lakini zetu Kauleni, tulipoteza mbali.
Wameficha vizuri penalti zao ukiangalia.
Walikuwa
Ni kama sisi Arocho hatukutarajia,
Hatuku expect kwenda
kwa mtizamo wangu
hatukutarajia kwamba tutaumaliza in 90 minutes.
Ndio hiyo sasa.
Alafu hata lile bao alitupiga.
Ilikuwa penalti.
Ai, lakini pia referee kwangu ilikuwa soft sana.
Hiyo si penalty. Enyewe mcheza kwa utuzwa. It was soft penalty. It was a soft penalty. That's the from kwa mtazamo wetu.
Manake huyu beki wetu alimfuata kutoka nyuma.
Mwangu.
Na nadhani yani sielewi.
Ama ndio yale yale kwamba mcheza kwao Na kutunzwa, sio?
But any contact in the box. Utuzwa, ndio hivyo. Hivyo ndio ilikuwa.
Alafu ni mechi hazina VAR wala nini.
Ile
Unamalizana na mtu kienda.
Nasikia kuna break fulani
Sawa. Break kidogo, alafu ndio tutarejea tuangazie EPL, La Liga, Serie A.
Yeah,
Nasikia tunatizamwa live kutoka kule Nyakach.
Tukipokea simu.
Wanatutizama.
Nashukuru.
Chelsea na familia yangu. Mama na baba.
Asante.
Wanatutizama wakiwa kule Nyakach.
Tumefurahi kusikia hivyo.
Wanaona how Cape Media is taking care of the sun. Tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.